Watu watatu wanauguza majeraha baada ya genge la vijana waliokuwa na silaha kuwavamia na kuwajeruhi katika eneo la Mshomoroni, Kisauni. Watatu hao walikuwa wanaelekea nyumbani mwendo wa saa 6 usiku. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki, maafisa wa polisi wameanzisha msako huku mshukiwa mmoja akikamatwa.
Douglas Zuya anauguza majeraha mkononi na kwenye mgongo. Anasema mwendo wa saa 6 usiku genge la vijana wenye silaha lilimvamia alipokuwa akielekea nyumbani na kumjeruhi kisha kumwibia simu, pesa na vitu vingine alivyokuwa navyo.
Kampata yule mwingine amekaa, alijaribu kunipiga panga la mgongo, ile kumwangalia hivi, yule alikuwa anifuata naye akatoa panga zaidi, ndio akaniachilia kabisa. Ikabidi kajaribu kulikinga lisinipate kwa kichwa, ndio likanipiga mkono.
Mwathiriwa mwingine ni Jacqueline Sindla. Anasema genge la watu wanane liliwavamia na kumkata mkono, iliwalazimu madaktari kuukata mkono huo uliokuwa umejeruhiwa vibaya asiweze tena kuendelea na kazi yake ya kuuza samaki.
Mama alikuwa akilia sana, jameni, sikujua kama mtanifanya hivyo, sababu ni watu wanawajua, lakini tunashukuru kutoka siku hiyo kumewekwa usalama hapa, angalau sasa tumetulia.
Mpaka lini watu wataendelea kupigwa? Mpaka lini wanawake wataweza kuchapwa? Juzi Cobra, mtu mwanamke alikuwa mjamzito, alivamiwa na kupigwa panga la nyuma. Mwenzake akaja kumsaidia pia, ule alomsaidia akakatwa. Mambo kama haya yataendelea mpaka lini?
Maafisa wa polisi waliandaa msako kufuatia matukio hayo. Walifaulu kumtia mbaroni mshukiwa mmoja anayewasaidia kuwasaka vijana wengine saba wanaodaiwa kuwahangaisha wenyeji wa Kisauni.
Na unapata pia in a way inaweza kuwa pia wanasiasa wanaweza contribute kwa hii unrest because kabla campaign zianze kulikuwa kumetulia, kulikuwa kuna mambo kama haya.
Kama sisi wazazi wenyewe hatuwezi kujukumika tukaambia vijana wakakae katika njia inayostahili, hii maneno itazidi kuendelea tu tukilaumiana, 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 kwa sababu hatuwezi kuwa kwamba ati mtu anatoka tu mbali huko mbali ati haja akatakata watu Mishomoroni hapa bila sababu. Mimi hatujakosana na wewe, hatujagombana na wewe, hatuna vita na wewe, nitakuingiliaje kukatakata?
Maafisa wa polisi wameapa kuendelea na msako ili kukabiliana na kuzuka tena kwa magenge haya katika eneo hili la Kisauni. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.